Vijana, Mirembe, Mirembe handi mulimueo. Asanteni. Baba amekuja, amekuja. Tumerudi Kakamega. Muna furaha? Muna furaha? Tumekuja hapa Kakamega na sababu tuliamua, manake mwaka jana nyinyi nyote mlijitokeza, tulikuwa kwa vita na wale watu wakatuiba, si walituiba? Walituiba, lakini ingawaje waliiba, sisi imekwama kwa koo, imewashinda kumeza, inawanyonga. Si unaona hiyo, sinawanyonga tu. Tuliamua ya kwamba sasa wakati imewadia ya kuimarisha chama, chama iwe na nguvu zaidi. Mwaka jana watu walikuwa na hasira mingi sana, sio? Tuwache watu ipoe kwanza, lakini tukasema tukingoja sana sana, wakati chaguzi inakuja tena, kuna wale wengine ambaye wanini wanakuja tu wakati wa uchaguzi, watakimbia kwa chama, wananunua watu na pesa ili wachaguliwe. Sasa tunataka waaminifu wa chama, kwa sababu tukasema sasa tutafungua mambo kusajili watu kwa chama ili watu waingie kwa chama wakati huu. Miaka 5 ambayo tulisajili watu, kuna vijana walikuwa miaka 13, sasa wamefika miaka 18, sio? Sio wamebalehe? Sio wamebalehe? Hata kama ni wasichana, sio wamevunja ungo.
Kano twabenenga khwamanya nationali yesialilanga alisa makhuwa kano Nyasaye yakamanya.
Halo? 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 Tuendelee, tuendelee. Sasa tukasema tunataka wale vijana na wale wasichana wapewe nafasi kuingia ndani ya chama, sio? Manake vijana ndio wanaleta nguvu katika chama. Chama ni kama mto, inatoka kwa mlima na teremka na kwenda kule ziwani. Tunaona hii Nzoia inapita hapo, hata ile nyingine Yala inapita, sio? Maji inatoka mlimani huko na nyingine inaenda mpaka kule, ni kama nyoka, sio? Sasa kule maji mpya yanatoka huko, maji mangafu inakuja, hii ni ya vijana. Sasa pande nyingine kuna kina mama, pande nyingine hapa kuna wale nini wakombozi, sio? Pande nyingine kuna wale wasomi, alafu kule kuna wazee wa chama, sio? Nataka vijana waingie ndani ya chama, walete nguvu. The youth are the vanguard of the party. Chama inakuwa na nguvu kama vijana wameingia sana. Kuna wengine wazee wengine wamekaa sana, natakana sasa waende juu, waache nafasi kwa vijana hapa chini, sivyo? Usikae sana mpaka wewe na ngorota tu, hakuna kazi, wacha vijana waingie ndani ya chama, sio? Ndio chama iwe na nguvu sana, sio? Tumeambia Bwana Ruto, tunataka vijana wetu wote ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wapewe vitambulisho bila kulipa chochote. Kitambulisho ni haki yetu, sio? Kitambulisho ni haki ya kuzaliwa wewe, manake hiyo ndio inaonyesha ati wewe ni Mkenya. Sasa ati wanasema hata ukipoteza kitambulisho hata mpaka ulipe pesa. Sio jamani, wajinga sana. Tumesema tunataka kitambulisho ipewe kila Mkenya, sawa sawa, ili vijana waingie ndani ya chama chetu. Alafu chama itakuwa na nguvu. ODM itatembea kama chama kubwa. Wakati ODM ndio chama kubwa zaidi katika taifa hili la Kenya. Katika eneo hii yote Afrika ya Mashariki, ODM is the strongest and the most organized political party. Na tunataka tuendelee namna hiyo. Tunataka namna hiyo vijana. Tunataka namna hiyo.
Sasa wale jamaa niliwaambia nyinyi ya kwamba ingawaje waliiba, lakini kazi imewashinda. Kazi imewashinda. Sasa wamekuwa Zakayo. Ushuru kila siku. Ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hakuna chochote anaweza kufanya. Waliingia kwa serikali bila mpango ya uongozi. Na hata wakikaa miaka 100 hawezi kuleta mabadiliko yoyote. Walikuwa wanasema tu maneno tu, ati sisi tunataka bottoms up, sijui hustler, sijui mama mboga, sijui jua kali, hiyo takataka yote. Hiyo ilikuwa ni kama kujamba kwa punda tu. Sisi wanachungwa tuko na mpango kamili. Sasa hao jamaa umeona vile wameshindwa kufanya kazi. Mambo ya ufisadi imezidi. Mafuta wanaleta na wanaiba. Wameleta mahindi wanaiba. Wanaleta sukari wanaiba. Mafuta ya kupika na wanaiba. Sasa wanaanza kuuza ile mashirika ya serikali, makampuni ya serikali wanataka kuuza na wao wenyewe ndio wanataka kununua. Unaona hiyo? Tunasema tutawakataza. Tuwakataze? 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 Kwa nasema tuwakataze, nione mkono hapa. Alafu vile vile hao watu wanaingia kwa watu wetu sana. Huyu Wycliffe ambaye Oparanya ni mwaminifu kamili. Ni mtu ambaye amefanya kazi, tunajua kufanya kazi. Tulifanya naye kazi kwa serikali kama waziri wa mpango ya maendeleo. Alifanya kamili, akapata medali huko. Tena akaingia hapa kama gavana Kakamega terms mbili. Si mliona kazi alifanya? Sasa wanataka kumpaka Oparanya na matope. Matope. Ati si nini, ati ufisadi, nini nini. Alikuwa gavana miaka 10 yote. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Alikuwa sababu ya msimamo yake ndani ya chama chetu cha ODM na Azimio ndio wanamfuata yeye. Nataka kumpaka yeye na matope. Shetani fanye nini? Shetani fanye nini? Hatutaweza kukubali mpaka Oparanya na matope. Oparanya ni mtu wetu, sio? Mweupe kama pamba. Sasa si mimi niambia watu wetu. Nimeambia hao viongozi ambao wamechaguliwa. Kila mmoja alichaguliwa afanye kazi yake. Mmoja alichaguliwa kama MCA, fanya kazi kama MCA. Sawa sawa? Wacha mambo kusema mimi nataka kuwa mbunge. Fanya kwanza hiyo kazi yake ionekane. Sio? Wewe umechaguliwa kama mbunge, fanya kazi kama mbunge kwanza. Hapana sema mimi nataka sasa nitaka kuwa senator, nataka kuwa gavana, sijui nini. Hiyo wakati itakuja. Hatutaki early campaign, maana early campaign italeta mvurutano, italeta tension mingi katikati ya viongozi, sio? Sivyo? Kwa hivyo mimi nataka nyinyi mkiona kiongozi anafanya kama hiyo, mwambie wacha kwanza, wakati haijafika. Wakati itafika. Tukipiga firimbi tunasema sasa anzeni campaign. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Vijana mko tayari? Mko tayari? Na baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mkiingia ndani ya chama mimi nitaangalia. Mkiingia ndani ya chama vizuri nitaangalia. Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hey,